Lazima akubali alelewe. Lakini kitu cha pili, mtu mkuu lazima awe mtu ambaye anaimarisha uhusiano zaidi na watu kuliko uhusiano na vitu. Yaani kwa lugha nyingine ni mtu ambaye anaitazama kesho katika watu kuliko. Mtu mkuu anazalisha watu wakuu wengine. Ukiwa mtu mkuu mwenye matokeo, matokeo yake ukafa nayo peke yako bila kuzalisha wengine, una ulichokifanya kwenye dunia. Mtu mkuu anafanya kazi kwa ajili yake, kisha anaacha wengine ili siku hata yeye asipokuwepo, wengine watamtambulisha. Mtu mkuu anaacha legacy, aachi historia peke yake. Mtu mkuu anaacha alama inayoishi ambayo inaitwa mfumo. Ndiyo maana lazima uimarishe uhusiano na watu. Katika kuimarisha uhusiano na watu, utakutana na watu watakao ambao wanaitwa destiny helper wako. Destiny helper wako watakusaidia kufika unakotakiwa kuenda. Yusufu, akati wote wanajitazama kama wafungwa, yeye hakujitazama kama mfungwa peke yake. Destiny helper wake alikuwemo ndani ya gereza. Wakati mwingine maadui zako wanaweza wakawa destiny helper zako. Ndiyo maana badala ya kumchukia adui yako, inatakiwa tu kuwa makini naye, alafu unaishi naye. Kwa nini? Mungu ana tabia tofauti tofauti ya kutumia watu. Kuna wengine tumewapenda, kuna watu tuliwakubali kama marafiki zetu, kumbe moyoni mwao wanatununia. Halafu kuna watu tuliwachukia na kuwapoteza mbali, kumbe ndio destiny helper wetu, kumbe ndio waliobeba funguo ya hatima zetu. Kesho zetu zimedidimia sababu tuliwapoteza destiny helper wetu. Jana yetu imekuwa mbaya kuliko juzi yetu sababu tuliwapoteza tu destiny helper wetu. Kumbe imarisha uhusiano na watu kuliko kuimarisha uhusiano na vitu. Huwa nina kanuni moja nasema hivi: pesa ni kila kitu kwenye maisha, ila utu ndo msingi wa kupata kila kitu kwenye maisha. Imarisha.